Dunia, kila ambacho ninajua, uwe mzuri wataongea, uwe mbaya wataongea, uwasaidie wataongea, usipowasaidia wataongea. Kwa hivyo tafadhali wacha tuendelee kutenda mema. Uwe pasta wataongea, uwe mwimbaji wataongea, uwe mwenye dhambi wataongea, uwe mlevi wataongea, uache kunywa pombe wataongea. Na wanadamu hiyo ndio tabia yao, na wanadamu hivyo ndio wameumbwa. Kwa hivyo wewe ambao unanitazama, uko na maadui, unataka kukata tamaa, I want to tell you, never give up. Wewe endelea kufanya ile ambayo unafanya. Wewe pastor ambao unanitazama, watu wameinukia huduma yako, wanasema vile ya kwamba wewe ni devil worshiper, na ya kwamba inafanya ya kwamba moyo wako unainama. Tafadhali mtu wa Mungu, moyo wako usiname. Wewe endelea kuwaombea. Wanapofanya hivyo, ongeza kiwango, ongeza kiwango. Wanadamu ni hivyo. Wanadamu tabia yao ni kuongea mshene mingi, kuongea mingi, lakini wewe usije ukakata tamaa. Kumbuka, kwa hii dunia Mungu anatumia mwanadamu na pia shetani anatumia mwanadamu. Huenda ya kwamba wale ambao wamekuinukia sasa hivi ni shetani anawatumia ili ya kwamba huduma yako iweze kusimama. Ni shetani anawatumia ili ya kwamba usiendelee kufanya kazi ya Mungu. Usimamishe huduma na useme ya kwamba sitaki hii kazi. Lakini I want to tell you, mtu wa Mungu, Yesu akasema hata tuache kama mayatima, na anasema atatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni wakati wako mtu wa Mungu ya kwamba to tell God that I need your help. Yule Roho Mtakatifu ambao ulituahidi, wacha akaanze kufanya kazi ndani mwangu na katika huduma yangu. Nimeona watu wengi wamekata tamaa, wengine wakakiri ya kwamba sitawahi saidia kwa sababu wale ambao uliwasaidia ndio wamekuinukia tena. Tafadhali usiwache, because shetani anataka ya kwamba ile roho mzuri ambayo uko nayo, maana maandiko inasema heri walio na moyo safi, maana watamuona Mungu. Na shetani anajua ya kwamba vile ambavyo unaendelea, ya kwamba maisha yako itabadilika, utaenda mbali. Na ndiposa ya kwamba ameinua wale ambao uliwasaidia kinyume chako, ili ya kwamba usije ukafikia ile kitu ambacho unahitaji. Kwa hivyo usiwahi kata tamaa, wewe zidi kumuomba Mungu na zidi kufanya kazi ya Mungu. Pastors wameinukiwa sana. Unasikia, oh, hii kanisa ni devil worshiper. Unajua siku hizi watu sijui, yani wanaamini tu kitu kizuri ni kwa shetani tu peke yake. Hawaamini Mungu anaweza toa kitu kizuri. And that is an evil mind. Lakini wewe usiwahi kata tamaa. Endelea na hiyo huduma, endelea na maombi. Kuna watu wanasema, oh, kinaomba omba omba. Wewe endelea kuomba because wakati unaomba faida ni kwako, si kwao. Kwa hivyo mtu wa Mungu usiwahi kata tamaa. Wacha tuendelee. Wacha tuendelee. Wanadamu ni wale wale. Ukitenda mema wataongea, watasema kinajifanya, kinajipendekeza. Ukitenda maovu wataongea, oh, nini nini. Lakini mtu wa Mungu, wacha waongee kwa wewe kutenda mema, wasiongee kwa wewe kutenda maovu. Wewe endelea kutenda mema. Kumbuka Yesu, watu wao wenyewe in his own hometown walitaka kumuua, walitaka kumwangamiza, lakini Mungu akamsaidia akaweza kutoweka. Kwa hivyo ninaongea na mtu ambaye labda mandugu zako wamekuinukia, hata wengine wale familia members, wengine hata mchumba wako amekuinukia. Labda wewe ni mama unafanya kazi ya Mungu, lakini mchumba wako hataki, anakuinukia. Tafadhali omba Mungu akupe ujasiri. Omba Mungu akupe ujasiri akusaidie. Lakini usiwahi kata tamaa kwa kile ambacho unafanya kwa sababu ya watu wameongea. Wataongea mchana na usiku watalala. Lakini yule Mungu ambaye tunatumikia halali, our God does not sleep. Mungu halali. Wewe zidi kufanya ile kazi mzuri ambayo unafanya na Mungu atakubariki. Wale ambao wanasema oh, unajipendekeza, hao hao ndio watasema yenyewe, truly this was the servant of God, this was a person to serve God. Wewe usikate tamaa, usikate tamaa. I repeat, never ever give up in life. Never ever give up in life. Wacha waongee, Wataongea mchana na usiku watalala.